Mhariri wa gazeti la Tanzanite na wachapishaji wa gazeti hilo wa CZ Information Consulting. Hukumu imesomwa leo mbele ya msajili, ambao hukumu imeandaliwa na Jaji Dumelo, na hukumu hiyo imeelekeza mambo yafuatayo. Moja, imeona kwamba wadaiwa walichapisha na kusambaza maneno ya kashfa dhidi ya mteja wetu, na baada ya kuona hivyo, mahakama imeelekeza mambo matatu yafuatayo. Moja, wadaiwa wote kwa pamoja wamlipe mteja wetu Bernard Camillus Membe kiasi cha shilingi bilioni 6, bilioni 5 kama fidia mahususi na bilioni 1 kama fidia ya jumla.
Nani?
Mbili, mahakama imeelekeza na kuamuru kwamba wadaiwa wote wanazuiwa kuendelea kuandika maneno ya kashfa, dharau, kejeli dhidi ya mteja wangu na mteja wetu Bernard Camillus Membe. Na mwisho, mahakama imeelekeza kwamba ni lazima wadaiwa walipe gharama za shauri hili toka lilivyoanza na fidia yake ya asilimia 12 toka lilivyoanza mpaka siku hii ya hukumu, ambapo ni karibu miaka 3 sasa, na ni asilimia 12.
Miaka 2.
Kwa hiyo kwa taarifa fupi kuhusu kilichoamuliwa leo ni hiyo. Nitamkaribisha wakili mwenzangu asementi pale ambapo labda nitakuwa nimepasahau ili na kuonyesha mwelekeo wa shauri hili, kwa sababu bado hapa ni Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, lakini vile vile kuna haki ya kukata rufaa mahakama ya rufani. Lakini kwa leo hiyo ndio taarifa ambayo tutaka nitoe.